Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tarehe 17 mwezi wa 3 2016, serikali ilisitisha biashara ya kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi. Tatizo kubwa lililosababisha maamuzi hayo lilikuwa ni matokeo hasi yaliyokuwa yakiendelea kujitokeza kutokana na kufanya biashara hiyo, ikiwemo kuhamisha rasilimali ya wanyamapori nje ya nchi. Aidha, serikali ilirejesha jumla ya shilingi milioni 173.2 ya ada na tozo zilizolipwa awali na wafanyabiashara kabla ya kusitishwa kwa biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya kina kuhusu biashara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi. Kufuatia tathmini hiyo, zuio la biashara litaondolewa ambapo biashara hiyo itafanyika kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, wanyamapori hai wataruhusiwa kusafirishwa kwa shughuli za utafiti na kidiplomasia tu. Pili, wanyamapori watakaosafirishwa nje ya nchi watakuwa ni wale waliokaushwa au mazao yatokanayo na wanyamapori hao. Tatu, biashara ya wanyamapori waliokaushwa pamoja na mazao yake itafanywa na wafanyabiashara wenye miradi ya ufugaji wa wanyamapori ili kuhamasisha uanzishwaji wa miradi ya ufugaji wa wanyamapori. Na mwisho, serikali itatoa muda wa miezi 3 ili kuruhusu wafanyabiashara kusafirisha wanyamapori hao waliosalia kwenye mazizi na mashamba kabla ya zuio ambao walikuwa wanafugwa kwa lengo la kuwasafirisha nje ya nchi.
Kwa kuwa miongoni mwa viumbe hai waliozuiliwa ni pamoja na vipepeo ambao sio mali asili, ni vipepeo wanaozalishwa na watu binafsi wilayani Muheza mkoani Tanga. Je, serikali iko tayari kutoa tamko rasmi kwamba masharti walioyatoa yatawahusu viumbe hai ambao ni mali asili na viumbe hai wanaozalishwa na watu binafsi hayawahusu?
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanaisha kwa maswali mazuri ambayo ameyaelekeza kwa serikali, likiwemo hili la wanyamapori hai. Nataka nimuondoe wasiwasi. Tunaposema wanyamapori hai ni wanyama wa aina yoyote, iwe mdudu nani, anaposafirishwa nje ya nchi, sisi kama maliasili na utalii tunatambua kwamba hiyo ni rasilimali ya nchi na haipaswi kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda nje ya nchi.